Online TV.
Nyinyi mkiwacha waendelee mtakufa, waondoeni hawa. Tunaelewana? Miaka 60, miaka 60 wanashindwa kusimamia mambo ya watu. Nilikuwa nazunguka kwenye kata kama nilivyokuelezeni kwamba nimezunguka sana kwenye kata hizi, si ndio? Kuna kata huko nimefika kule, wanasema baadhi yetu tumezaliwa hapa, umri wetu huu ni watu wazima sasa hivi, hatujawahi kuona tone la maji ya bomba hapa Temeke. Kuna watu hawajawahi kuona tone la maji ya bomba. Sasa nikueleze, nikwambieni, mimi nimefanya utafiti jimbo la Temeke najua vizuri sana. Hapa kuna mradi unaitwa, kuna kisima kinaitwa Mtoni, mashine ya maji. Mnajua? Nasema mnajua kuna sehemu inaitwa mashine ya maji? Kwa nini unajua inaitwa mashine ya maji? Kile ni kisima, ni chemchemu ambayo wakoloni kwenye miaka ya 1950 na huko, wakoloni pale walifanya ni chanzo cha maji na wakaweka mashine pale, wakawa na supply maji. Temeke yote ilikuwa inapata maji kutoka kwenye kisima cha maji kile pale. Halafu ilikuwa inalisha maji Kariakoo na Ikulu walikuwa wanatumia maji kutoka pale mashine maji ya Mtoni. Wakoloni, mnajua leo hii wameshindwa kuboresha tu. Yaani mashine ya maji ya nani Temeke ilikuwa inatunza maji, inasambaza maji, huduma ya maji Temeke nzima. Inasambaza huduma ya maji Kariakoo. Maji yale wanayatumia mpaka Ikulu, wakoloni wakitumia maji kutoka mashine ya maji ya Mtoni Temeke. Watu wazima waliokuwa hapa wanafahamu. Kweli si kweli? Sasa leo hii hakuna maji Temeke, wakati pale ni swala la usimamizi tu. Ndio hawa wabunge wenu hawa waulizeni, hamna wachagua kuwa wabunge hao. Hawa hamna wachagua kuwa wabunge wa CCM. Waulizeni, ni swala la kusimamia. Swala la kusimamia ule mradi pale, unaweza ukautoa huduma, ukanyosha maji, mkapata maji ya bomba, maji safi na salama Temeke yote. Na kuahidini, nikiwa mbunge Temeke yote mtapata maji kutoka Simamaji. Tatizo la maji, Mungu akipenda nikiingia bungeni, hilo tatizo limekwisha. Kimsingi ndugu zangu, sisi matatizo tulionayo sio matatizo halisi. Matatizo mlionayo wananchi, hayo sio matatizo halisi, ni matatizo ya kutengenezwa. Tunaelewana? CCM wanatengeneza matatizo. Si nimekupeni mfano hapa, wanakaa kikao alafu wanapanga watoze kodi maiti. Hilo ni tatizo, sio tatizo? Ndio mifumo yao, wanakaa kwenye kikao wanapanga matatizo kwa ajili ya wananchi. Hawa mkiwasha mtaangamia. Oktoba 29, hata kama ulikuwa hutaki kupiga kura, twendeni, kwa sababu naongoza mapambano sasa ni mimi Ponda Issa Ponda. Tunaelewana? Mimi ndo niko front, haibi mtu kura. Kura yetu sisi jimbo la Temeke hataiba. Yaani kama walikuwa hawajui moto, wathubutu kuja kuiba kura yetu. Lazima tuwaondoe. CCM kwisha. Pamoja na kwamba taifa lina rasilimali, limeiwezesha serikali kwa kodi na rasilimali, taifa ni maskini, raia ni maskini, lakini tabaka la watawala liko juu zaidi kimaisha. Kwa nini hali hii imetokea? Ni kwamba watawala wamewageuka wananchi. Yaani watawala wamewageuka wananchi, wamekuwa dhidi ya wananchi na wamekuwa mafisadi. Ndugu zangu, leo hii taifa letu limefika mahala kila sekta, kila huduma ni dhaifu au hakuna kabisa. Afya, elimu, matibabu, miundombinu, ajira, ulinzi, kila kitu ni dhaifu kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa bahati nzuri, Haya wanakiri na wao wenyewe watawala katika kipindi hiki. Juzi nimesikia mkutano wa mgombea ubunge wa jimbo hili, amepitia sekta zote hizi na zote alikuwa anakiri matatizo yaliyopo. Kaeleza hospitali za Temeke, kasema hospitali za Temeke, anasema hakuna madaktari bingwa, kasema huduma ya dawa ni dhaifu, kasema miundombinu ni dhaifu. Amesema kwamba kina mama wajawazito wanatozwa gharama kubwa, amesema watoto wanatozwa gharama kubwa. Mkutano wa mgombea ubunge wa jimbo la Temeke anaeleza yeye mwenyewe juu ya sekta ya afya. Akaja diwani akaelezea juu ya swala la elimu, anakiri kwamba Temeke inaongoza kwa zero. Wakaja kwenye ajira, wakaeleza jinsi ambavyo hakuna ajira katika jimbo hili. Wakaja katika mambo ya usalama, wakaeleza usalama ni dhaifu, na wakaeleza jinsi ambavyo watoto au vijana Temeke wanavokamatwa kila siku na polisi, halafu wanaenda kuwekwa ndani na matokeo yake wanatozwa fedha, halafu ndo wanaachiwa. Yani wabunge, mkutano wa mgombea ubunge jimbo la Temeke umeeleza huduma zote unazozijua wewe muhimu kwamba zile huduma ni mbovu, lakini wakaendelea sasa kueleza namna gani wanavyoweza kutatua yale matatizo hizo huduma. Katika swala la afya, elimu, ajira na kila kitu. Afya wanaeleza kwamba watakapopewa hilo tatizo watalitatua, na wanasema kwamba watatatua kwa maana kwamba watajenga majengo mapya ya hospitali na kadhalika. Kwenye swala la matibabu la dawa, wanasema wataongeza dawa. Walieleza na kipengele cha sasa hivi kizito sana. Sasa hivi katika hospitali za serikali ukienda ukifariki wewe baba, familia yako ikienda kuomba mwili kwa ajili ya mazishi hupewi ule mwili. Ili upewe ni lazima ulipe, na malipo ni makubwa, ni kati ya milioni 5 mpaka milioni 20 mpaka milioni 50 ndio unapewa mwili. Sasa wanasema kwamba matatizo yote haya, tatizo lililopelekea mpaka yakatokea ni kwamba hawana muda wa kutosha wa kuyashughulikia. Kwa hivyo wanaomba ridhaa yenu, muwape tena ridhaa warudie. Mkiwapa ridhaa wakirudia kwenye madaraka, wanasema watatatua hayo matatizo. Na wanasema hivi, hayo matatizo yote hayo, afya, elimu, miundombinu, ajira, wanasema hayo watatatua muda wa siku 100. Mmesikia? Yaani wanasema muda ni mdogo, haukuwatosha, ndio maana yametokea matatizo yote haya. Muda mdogo, miaka mingapi? Nchi yetu imepata uhuru mwaka 61. Mpaka leo ni zaidi ya miaka 60. Watawala ni wao. Wanasema huu muda ni mdogo, lakini muda huu unaokuja, yani kwa uchaguzi huu, ikiwa mtawachagua katika uchaguzi huu, wanakupeni siku 100 tu. Hospitali safi, elimu safi, miundombinu safi, ajira safi, kila kitu safi. Siku 100 hii. Hawa ni wakweli? Nasema hawa ni wakweli? Ndio tatizo la hawa lililopo madarakani. Sifa yao kubwa, sifa kubwa ya watawala walioko madarakani, Chama cha Mapinduzi, ni watu waongo. Mmeelewa? Mtu muongo ni mtu ambaye haaminiki. Unapompa dhamana yako mtu ambaye haaminiki, sio mkweli, unataraji nini? Si utapata hasara, si ndio? Ndio maana nasema hivi, tunapo
KM Online TV.